Viongozi wa klabu ya Simba wameonekana kumwamini kocha Mgunda. Nyie kama mashabiki, mnazungumziaje mwenendo wa kocha Mgunda hasa katika mechi hizi?
Juma Mgunda ni kocha wa mpira, anafundisha mpira. Kumjua ni kocha mzuri ni kocha mbaya ni pale kwenye pitch, matokeo. Hatuna kitu kingine chochote cha kufanya tumpime Mgunda. Tunampima Mgunda kwa analysis zake, tutampima kwa clean sheet, kwa pointi zake, uwezo wa kushinda mechi na tutakachokiona kinatokea uwanjani. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba tuna tabia sisi, hatupendi mtu, tunapenda Simba. Kwa hiyo Juma Mgunda sasa hivi tunampenda, tunamkubali kwa kile kinachotokea uwanjani, lakini akaa akijua kabisa ikitokea vinginevyo sisi tutageuka, tutabadilika, tutampiga mawe. Kwa hiyo yani ni kawaida ya mashabiki popote duniani na wa Simba vile vile. Tunamkubali, tunamheshimu, tunampenda, tunamuomba atufikishe nusu finali Champions League, lakini tunampenda kwa kinachotokea uwanjani. Leo anashinda na anafanikiwa, leo timu inacheza vizuri, mbinu zake tunaziona, anafanikiwa, ana clean sheet, anatoka vizuri, anashinda mechi za ligi, za Champions League, za kirafiki anashinda. Akiendelea kushinda tutamsupport na kumpenda, lakini ikitokea amepoteza mechi ya kwanza tutavumilia, kwa sababu tutasema ndo mpira. Ya pili tutavumilia. Akiingia chaka tunalala naye yombo. Ndio shabiki wa mpira ulivyo.
Vipi kama asipowafikisha ya makundi, yani mechi inayofuata ikatokea mmefanyiwa comeback, meza ikapinduliwa, na penyewe vipi pia mtamkataa?
Ni mashabiki wa Simba pekee walikwenda pale airport kuipokea timu imetoka huko imefungwa. Wakaja hapa tukapiga makofi, tukasema tumeona mlichokifanya, mmejituma, lakini matokeo ya mpira. Tukawapigia wachezaji makofi. Kwa hiyo sisi tuna washabiki wa Simba kwenye hii nchi, ndio mashabiki pekee wanaojua kuupima mpira na kusoma mpira na wana akili timamu na wamekwenda shule. Chana hao wengine hao wakitoka huko wanasema oh. Yaani unaacha kupiga kelele wakati timu yako inajifungia Vic Town, haifanyi mechi za kirafiki za uwezo huo. Unaacha kupiga kelele kipindi hicho, alafu unawazomea Simba hao, alafu leo unakuja wewe shabiki unaanza kuyashangaa matokeo wakati uliyatengeneza. Mashabiki wangekuwa na akili wangepiga kelele kipindi kile kwamba timu haitoki ya Vic Town inajifungia ndani, itoke ikafanya mazoezi, itafute mechi za kariba ya mechi za Champions League. Lakini sasa wao wamekaa, alafu wakawa wanaizomea Simba. Alafu shabiki yule yule leo ana akili huyo.
Tumeona katika michezo ya hivi karibuni klabu ya Simba mechi mbalimbali imeweza kufunga na baadhi ya mechi pia imeweza kutoka draw. Baadhi ya comment za mashabiki wanasema kushinda mnashinda, lakini pila biriani alionekani, yani hamna ushawishi. Unazungumziaje issue hiyo? Pila biriani hatulioni kama zamani.
Labda niseme kitu kimoja, kusema kwamba mpira biliani haonekani sio kweli. Kila kocha ana namna yake ya ufundishaji wake wachezaji wake. Kwa kila mchezaji ana perform kutokana na mwenendo na muonekano wa nini wa kocha. Mpira uliochezwa juzi Angola, huwezi kusema hujaona mpira. Angalia jinsi Okra alivyokuwa akiingia, Chama akipokea, Fili akitokea, mwangalie Kibu Dennis, angalia Israel Mwenda, ameaminika kucheza namba 2 na ameicheza vizuri. Sasa leo utasema huoni mpira? Utasema pila biliani alionekani? Au ni watu ambao wanaongea ni wale.
Yaani pila biliani kama zamani lili.
Ndio maana nakwambia hivi, kila kocha ana namna anavyofundisha mpira wake. Kwa kila kocha ana mpira wake. Mpira wa Mgunda wakati yupo Coast tofauti na mpira wa Mgunda wakati yupo Simba. Angalia jinsi alivyotupa karata yake dhidi ya Nyasa Big Bullet. Angalia kwamba alihakikisha anapata ushindi wa goli 2 akiwa ugenini. Na akaja tena ameenda Angola, alihakikisha kwamba anataka ushindi wa goli 2 na zaidi na akafanikiwa akapata ushindi wa goli ngapi? 3-1. Kwa hiyo kuna mpira fulani unachezwa tofauti tofauti. Hata ukiangalia 7, huwezi kucompare mpira wa 7 na mpira wa Patrick Aussems. Ni mipira miwili tofauti. Kwa hata kwa Mgunda hii mpira tunaona sasa hivi ndio mpira biriani wake. Ndio ufundishaji wake.
Kwa hiyo mpira anaochezesha Mgunda tuite mpira gani?
Tutaupa tu jina kesho kutwa, tulia uone. Njoo uone tunavyofuzu makundi. Mapema saa 10 tuko pale.
Ule mpira wa Mgunda unaitwa pira mafanikio. Pira pira pira, twende nusu finali. Ile yani piga ua garagaza, twende nusu finali. Ndio ile mechi ya alafu ngoja niwaambie kitu. Hapa tunafundishana mpira sasa. Timu yoyote, mwalimu yoyote, kabla ya kuja na game plan, game approach, lazima kwanza atazame ndani mwake ana silaha gani, ana wachezaji wa kariba ipi. Kwa hiyo unataka Simba icheze biriani wakati kuna Okra anakimbia kama kifaru. Okra anakimbia, yani unajua tutapima umri wa watu wengi sana mwaka.
Amzidi Kisinda.
Kisinda anakimbia ovyo. Unajua kuna kukimbia mpaka unapitiliza kwenu. Alafu kuna kukimbia ukifika unaingia ndani.
Alafu huyo mchezaji uliyemtaja, yani Kisinda aliondoka Yanga kwenda RS Berkane, sio Kisinda aliyetoka RS Berkane kuja Yanga. Nilienda juzi kwenye mechi yao na nimeangalia performance yake. Nimeangalia performance ya nyuma kabla hajacheza mechi ya CAF na amecheza hii mechi ya CAF. Kisinda amekuwa tofauti sana. Labda anahitaji muda kuweza kucooperate na wachezaji wenzie au anahitaji muda kuweza kumsoma Nabi anataka nini. Kama profesa ana wakati mgumu sana kuendelea kumtengeneza Kisinda yule aliyekuwa anamsumbua Onyango. Kisinda huyu sasa hivi tukimwekea Okra atoboi. Nakwambia kabisa ukiangalia mechi ya juzi ya CAF mipira mingi ilikuwa inapita kwake. Na Kisinda angeingia kati yule namba 12 wa Al Hilal yuko bado uwanjani, alikuwa ana chamba nyingi zilikuwa zinaingia pale. Sababu ile dogo alikuwa anahama upande, anatoka kwa Morocco anakuja kwa BM, anatoka kwa Morocco anakuja kwa BM, mpaka akamfanyia sabu. Alipofanyia sabu kaingia namba 10, namba 10 vile vile. Akaunta attack kawaweka. Kuna nini?
Najua tumeaminishana ujinga. Tumejazana uongo kwenye vichwa. Hivi wewe tazama usajili wa Simba msimu huu. Chukua Okra, chukua Firi, alafu nenda chukua Aziz Ki na Lomalisa. Hivi nani alifanya usajili? Simba imefanya usajili wa kurekebisha nafasi kwenye mapungufu ya timu yao. Wenzetu walikwenda kusajili mchezaji wa kampeni, mchezaji wa kukupa kura uwe rais, wakamtambulisha usiku wa manane. Yule mchezaji leo ana msaada gani kwenye Yanga? Tuambiane ukweli. Aziz Ki ana msaada gani kwenye timu? Garasa kama magarasa mengine.
Mchezaji mkubwa.
Ni garasa. Yaani unajua kwenye karata kuna dume, kuna bibi, kuna mzungu, kuna garasa. Aziz Ki ni garasa. Alafu kuna watu wamekaa wanatengeneza sijui niite nini, eti unalinganisha Chama na Aziz Ki. Mbingu na ardhi.
Basi tumalize na hii. Mtani mechi inayofuata ataelekea nchini Sudani kwenda kukipiga dhidi ya Al Hilal. Unaonaje, ataweza kupindua meza au mambo yatakuwa ni tia maji tia maji?
Shida yangu nayoiona ni kwamba wale wa Sudani wao watumii meza, wanatumia majamvi na mikeka. Sasa labda wakapindue mkeka, kwa sababu kule Sudani wale ni Waarabu, hawanaga meza, wana mikeka na majamvi. Labda wakapindue jamvi, meza kule hamna.
Labda niseme kwa kumalizia kabisa, Yanga anatakiwa aende kule akiwa na Nabi anatakiwa aende kule akiwa na wachezaji ambao watakwenda kuiamua ile mechi kwa mchezaji mmoja mmoja. Yaani wawe na passion ndani ya mioyo yao kwamba mimi naenda kuipambania Yanga yangu, naenda kuipambania Tanzania yangu Sudani, kwa sababu akienda na kama kikosi chake alichokipanga hapa tayari kashachamba. Kumbuka kwamba draw ya bila bila apiti. Anatakiwa kule ashinde 2 au ashinde 1 kwa bila. Lakini Waarabu wana tabia moja. Kama unakumbuka Ibenge alishangilia na wachezaji wake uwanjani kwamba wao ile 1-1 kwao kule ni ushindi. Kama sisi tulivyoshangilia mechi dhidi ya Nkana. Tulipigwa 2-1 tukaingia uwanjani tukashangilia kuja tukapindua meza. Lakini wale hawatoki. Na ndio sababu hata haki za matangazo wamezizuia. Yaani wanawaua kimya kimya.
Yaani mimi ninachosema ni kwamba ushauri wangu mimi Mgalilaya, wale ndugu zangu kabisa, ushauri wangu wasiende.
Unataka kusema mtani achomoki kule?
Kwa sababu hivi unakwenda kufanya nini? Kwa sababu wale washakwambia karibuni Jehanam. Jehanam unaenda binadamu. Kwa sababu wale washabiki wameposti karibuni Jehanam. Jehanam binadamu unathubutu kwenda binadamu unathubutu kwenda Jehanam. Bwana, yani ushauri wangu wasiende tu.